Kubwa na faida ya usajili ni kuzuia migogoro ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi, kwa sababu kama mtu umesajiliwa kwenye kijiji fulani, hauruhusiwi tena kwenda kwenye kijiji kingine. Utakapoenda kule, kile kijiji pia wamepewa access. Ukishasajili wanyama kwenye kijiji chako, unapewa pia na access ya kuweza kumonitor. Kama mtu atakuwa ameuza kijijini pale, mtu wa kitongoji anaambiwa tu, mimi nimeuza ng'ombe huyu, nimeenda kuchinja, tunamtoa kwenye mfumo wa kijiji. Lakini kama akiletewa mahari, ina maana yule mtu kule kwenye mahari atakapotoa zile namba za yule mtu zinatolewa, zinaletwa kwa huyo anayepokea, na pale kijijini anaziingiza kwa yule mtu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kwanza tutakuwa tumezuia migogoro. Hii tabia ya mifugo kusafiri kutoka upande mwingine kwenda mwingine, hiyo itakuwa imezuilika. Na kwenye ile mikoa au halmashauri zilizoko pembezoni na nchi jirani, kule hereni zake zitakuwa za rangi tofauti. Kwa hiyo ni rahisi kwa wale wanaopita kwenda kuuza nchi jirani, kwa sababu wale wengine wote hereni ni za njano, lakini mipakani, kwenye mipaka yote hereni ni nyeupe. Kwa hiyo mnyama atakapotoka eneo lingine kuja pale bila permit, ni rahisi kumgundua. Na kuanzia mwezi wa 8 mwakani na kuendelea, movement permit zote, mfumo wa movement permit itakuwa electronic, lakini ule mfumo utaunganishwa na mfumo wa utambuzi, kiasi ambacho mtu akija akileta namba pale, mimi nataka kuuza ng'ombe hawa mpaka hawa, analeta na zile namba. Ukiplug pale, yeye anasema yeye ni wa kijiji, labda ametoka Rombo. Ukiplug zile namba unaona hapana, hizi ni za mahali pengine. Unamuuliza, mbona kama ulinunua si zingeingizwa kwako? Mbona namba hizi hazijaingizwa? Kwa hiyo hata kama ni mwizi, hata kama ni nini, ni rahisi kumgundua. Na pia kama mfugo akiibiwa, sisi tunashirikiana na STPU kiasi ambacho zile namba ukipeleka tu, mimi mfugo wangu namba hii na hii ameibiwa, tuna trace kama unavyotrace simu iliyoibiwa. Kwa hiyo ni rahisi pia kupata mnyama aliyeibiwa. Ni rahisi pia wafugaji kuwa na bima, kwa sababu bima utaweka bima kutokana na wanyama wako. Anaweza asiweke bima ya wanyama wote, hapana. Anachagua wale ambao anaona kwake ni bora zaidi, au hawa wakipotea atakuwa amepata hasara, ndio anaweza kuweka bima kwa wanyama kwa kutumia namba. Mimi namba hii mpaka hii naweka alama. Au ninataka kukopa, ninakopa, ninaweka rehani wanyama namba hii mpaka hii. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo wafugaji wataweza kukopa. Na sisi lengo kubwa la hii kuidentify wanyama ni ili pia kuendelea kuelimisha wafugaji na wao pia wakope. Kama mfugaji, kama mkulima anavyokopa na kununua matrekta, basi hata huyu mfugaji wetu akope, aanze kujitengenezea miundombinu yake yeye mwenyewe.